Na ukiangalia mdogo wangu Feisal Salum Feitoto, kijana ambaye amebarikiwa kipaji na kijana ambaye amebarikiwa utulivu na kijana ambaye amebarikiwa talent ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa mimi anaweza nikasema kwamba Feisal Salum pale Azam, kwa kile kiwango ninachomfahamu mimi Feisal Salum pale ni kama 50% naenda 60, bado haijafika 100%. Na imani kuna timu akienda ambayo nitahitaji hapo, kiwango chake kitazidi kwenda, kwa sababu kwa hali ya kocha aliyekuwepo na sasa hivi na ninavyomjua Feisal Salum, kwa kiwango chake kilivyokuwa kikubwa, na imani ataenda timu hiyo na mafanikio yake yatakuwa mazuri. Ukiangalia katika timu yake ya Azam Football Club, ukiangalia zile statistiki zake ni nzuri. Ukiangalia katika renki ametoa, ana assist takriban 3 au 4 na ana goli takriban 6. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiwango hichi Feisal Salum amefanya vizuri na tunashukuru alhamdulillah. Walisema kwamba akienda kule upande ule kule hawezi kuonyesha kiwango nini, lakini mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo mpangaji na Mwenyezi Mungu ndiyo mtoaji. Na Mwenyezi Mungu anaweza kumboresha mtu kwa wakati na Mwenyezi Mungu anaweza kumpaisha mtu kwa muda utakaofika. Kwa hiyo kwa sasa hivi Feisal Salum kiwango chake ni kizuri na imani mashabiki wa Simba Sports Club watafaidi.
Mashabiki wa Simba watafaidi. Ina maana kwamba Feisal anakwenda Simba.
Nilikuwa na jaribu kumshawishi sana ili aingie Simba Sports Club kwa sababu ni timu ambayo mimi ukiangalia kaka yake ni timu ambayo naishabikia na ni timu ambayo mimi nilikuwa naishabikia long time, na Feisal Salum alitoka Young Africa akaja Azam, lakini yeye anataka mafanikio. Mapenzi ya timu naweka pembeni. Kwa hiyo yeye yule kwa Simba ninavyoangalia, na pia naomba viongozi wa Simba ili wasilikatie tamaa na wasilieke chini. Huyu ni mchezaji mzuri, na kwa ile Simba Sports Club na imani ndoto yake ya kufika nje au ndoto yake kufika mbali au kuchukua makombe makubwa ataweza kuipata akiwa na Simba Sports Club. Simba ni brandi kubwa, Simba ni timu kubwa na Simba ni timu ya heshima. Kwa Feisal Salum Feitoto akiingia pale dimbani na kiuzuri ni mzawa, ni mchezaji mzawa, kwa hiyo hamna misconception au obstacles zozote zitakazotokea kwenda kumfanyaje kusajiliwa pale, kwa sababu wachezaji wa nyumbani ni rahisi sana kuliko wa juu. Wataleta madau makubwa, lakini kwa sababu ni wa nyumbani na pia hata market value yake ni kubwa, lakini kwa Simba Sports Club wana uwezo mkubwa sana kumchukua Feisal Salum. Kwa hiyo Feisal Salum naona timu yake ya ndoto ambayo itaweza kumfanikisha kufika mbali ni Simba Sports Club. Kwa hiyo viongozi wa Simba msiwe chini, msiwe nini, msiwe school down, piganieni ili swala ili kijana ushanifahamu aweze kufanyaje, aweze kuingia katika viunga vya Msimbazi.
Kwa nini unapigania viongozi wa Simba waweze kumchukua Feitoto? Lakini pia kwa nini umesema utamshauri Feisal aende Simba Sports Club na sio klabu nyingine?
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi yuko Azam, na kama yuko Azam lazima mtu mshawishi ili afanyaje aweze kwenda timu nyingine. Kwa hiyo kwa kushawishi na viongozi wenyewe pia naona kiwango chake Feisal Salum ana kiwango kizuri na kiwango cha juu, na imani akienda Simba Sports Club pale na aina uchezaji wake atafanikiwa, ataenda huko juu na pia ataipa mataji Simba Sports Club, na pia mwenyewe ataboreka nika nini, atazaidi kuwa bora katika kiwango chake. Na ukiangalia AFCON inakuja na anahitaji, anatakiwa apate namba pia acheze Ivory Coast huko Costa de Marfil, anatakiwa aende pia naye pia akacheze. Kwa hiyo kwa Feisal Salum sisi tuko tayari kijana wetu kwa aende Simba Sports Club. Simba wao ni wenyewe tu, aje waweke ofa nzuri ili kijana aingie Msimbazi.
Kwani akibaki Yanga kuna, akibaki Azam kuna tatizo?
Hakuna tatizo, ila watu tunaangalia ambition. Je, Azam ni timu yenye malengo ya kuchukua klabu bingwa au nini? Ukiangalia michezo yao mingi mara nyingi wanacheza nini? Shirikisho, lakini kijana tunataka aende juu kule akacheze mashindano makubwa makubwa aonekane. Ushanifahamu? Kwa hiyo kama ili aende akacheze mashindano makubwa aonekane, timu pekee ni yenye brandi kubwa na namba 8 Afrika nzima ni Simba Sports Club. Kwa hiyo pale ambition zake zote zitaweza zikafanikiwa, akaweza akacheza nini huko CAF Champions League akaonekana, kipaji chake kazidi kwenda viral.
Unaamini Feisal ndani ya Simba Sports Club atapata nafasi, atapata namba kama ambavyo unayazungumza, kama ambavyo anakifanya Azam sasa hivi?
Kama Kibu Dennis anaweza kupata namba Simba, kwa nini Feisal asipate?
Kwani Kibu atakoseme
Kama Saido Ntibazonkiza anapata nafasi pale, kwa nini Feisal asipate?
kwa nini umewalinganisha na hao?
Ndio nakutajia, sijamaliza hapo. Umeona? Kama nani huyu yule Somba Onana anapata nafasi Simba, kwa nini asicheze? Kama Jean Baleke anapata nafasi Simba, kwa nini asicheze?
Na ukiangalia katika ratio hizo hao wachezaji nilikutajia, Faisal Salum amewazidi magoli, ana magoli 6, amewazidi assist, ana assist 3. Kwa nini ashindwe kucheza Simba Sports Club? Na ligi tunayocheza ni ya Tanzania. Kwa hiyo pale ana uwezo wa kucheza na kala namba akacheza, sababu timu inakuwa na rotation. Mfumo ikiwa hivi anaingia hata pale ndani ya midfield anaweza akacheza. Kwa Faisal Salum namwamini sana.
Okay, Faisal kama ikifanikiwa ndani ya Simba Sports Club, unadhani kuna kitu gani atakipeleka ndani ya Simba?
Na imani kwanza ataongeza motivation na nadhani idadi ya magoli itazidi kwa zile assist, kwa sababu nashukuru alhamdulillah kijana wangu yule si mchoyo. Yuko vizuri sana kwenye assist. Na hata ukimpa nafasi yale mashuti yale, fitness iongezeke, yale mashuti yale ya nje 18. Simba mbona magolikipa wataokota mipira nyavuni. Ni kijana ambaye nafasi zile za kutenga kila Clatous Chota Chama kaikiwa hivi tu. Sanduku ili hapa. Fabrice Ngoma pasi zake zile za nini za nini gross cutter ile. Outer break diagonals zinazopigwa na Fabrice Ngoma zikutana na Faisal Salum. Mbona tu ligi mapema tu si watu wanatangaza ubingwa mapema, kwa sababu Faisal na yuko Azam tu, ile timu ambayo inaanza sasa hivi kujiunga unga, yani kwamba ile muunganiko unaanza kunini, ana magoli yake 6, ana nini assist zake 3. Je, akiingia Simba Sports Club ambapo wapishi wingi wapo pale, wewe unadhani atakuwa na magoli mangapi? Simba inamfaa. Yeah.
Mwanzoni kipindi ko Young Africans sekeseke lake la kwenda Azam mpaka najiunga la Azam, wapo ambao waliamini kwamba kwenda Azam ni kama njia, lakini lengo hasa lilikuwa ni kwenda Simba Sports Club. Labda huu ni ujanja ambao ulitumika wa Faisal kumtoa Yanga kiujanja, zugazuga ile kama nenda Azam, kumbe ilikuwa ni njia ya kwenda Simba, na hiki ambacho tunataka kukisikia au tunakisikia sasa hivi kama Simba wanamnyemelea Feitoto.
Mara ya kwanza nilivyowaambia kwamba Simba nini Feitoto ataenda Azam, watu waka comment, wakatukana, wakaona masiara. End of the day wakamuona Azam. Nadhani na hili pia nalo liongea, ipo siku atakuja kuliamini. Kule si kila mmoja anapita na njia. Kuna mwingine akija huku ni njia kwenda huku kwenda huku. Mafanikio Mwenyezi Mungu anaweza akakupeleka huku kwa ajili ya kwenda hatua fulani. Unaweza ukawa mtu akakudhiaki ukafanya kitu hichi kitu hichi kawa nini? Hatua kufika mahala pengine. Umeona? Kwa hiyo ndio hicho. Leo hii for example tunaona kuna msanii ameibuka mpya DJ Misso Misondo ambaye amepita kwa njia fulani, amepiga njia hizi fulani, leo hii yuko wapi? EFM. Mwenyezi Mungu kamjalia sasa hivi, kesho ana nini, ana mambo na Simba na nini. Ni kwamba ni njia, lakini bila vile kapita huku kapita huku, lakini alijiamini huku mpaka sasa hivi yuko huku. Kwa hiyo pia Faisal Azam kapita, ni njia Mwenyezi Mungu amuelekeza. Twende huku, ukishaenda huku unaenda Simba. Kutoka Simba unashangaa kijana unaweza kumkuta hata Galatasaray, unaweza kumkuta wapi? Granada. Vyote vinawezekana katika mpira.
Wazee wa Yanga wale, lakini ukumbuka wazee wa Yanga walivyosema,
Kama alivyopita Mbwana Samatta. Sikiliza, Mbwana Samatta alitoka Simba, akaenda TP Englebert Mazembe, akaenda RS Genk kitu kama hicho. Akaenda zake Aston Villa, akarudi wapi huku Uturuki. Kwa hiyo zile zote ni njia alipita, lakini alifika wapi? Kule anapopataka soka la Ulaya kalicheza England kagusa, ndio hivyo. Kwa hiyo kwa Faisal hivyo hivyo anaweza kapita kaja Simba, ikawa ni safari yake kwenda nini nchi nyingine kwa za nini Arabuni pia kwa.
watu wa Yanga walimpiga rana yule, wakisema kwamba hutafanikiwa popote.
Nilipata kuambia kama interview zangu akirudia, mwenye kutoa laana ni Mwenyezi Mungu tu. Mwanadamu wewe umeumbwa. Mwanadamu umeumbwa kama mwanadamu mwingine. Wewe unaomba kwa Mwenyezi Mungu na mwenzako anaomba kwa Mwenyezi Mungu. Anayetoa laana na kila kitu kumrudisha mtu kumdidimiza ni Mungu Allah only. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitaka Faisal ashuke kiwango atashuka, asifanikiwe akitaka nyota yake iwe juu, hata upige ndumba ukae uchi juu ya mabati, ufanye nini uroge, huwezi kumnini. Mwenyezi Mungu hakutaka.
Kuna wazee wa Yanga walikwambia wewe ukiondoka Yanga kiubaya hauwezi kwenda kufanya kazi sehemu yoyote, hauwezi kwenda kucheza kwa kiwango kile sehemu yoyote.
Mtu mwenye laana hiyo anaweza akamfanyia laana hiyo mtu asifanikiwe ni mamake mzazi tu na babake, lakini si mtu mwingine jirani. Laana Mwenyezi Mungu pia anaziangalia.
Si wazee wa Yanga?
Sasa ni baba zake wale? Wale ni baba zake au kuna wajomba zake pale? Watu wanaweza kumpa mtu laana ni mzazi wake ambaye alimuona uchungu wake. Yule ndo laana ikifika juu alicho kweli Mwenyezi Mungu anamhukumu. Lakini si wazee tu wamekaa ati kwa nini zao tu. Mtu sasa anataka mafanikio, Mungu pia ataona pia huyu hizi laana za nini? Mtu anataka kwenye mafanikio mnambana, alafu eti nimpe laana. Mja wangu ananiomba mimi apate riski, asaidie watu wengine, ana familia huku aisaidie wewe aje uende umpe laana tukisa laana zako wewe umekaa tu. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa kusema Yanga wameumbuka, kijana kaiva anaenda Msimbazi.
Watajua wenyewe. Watajua wenyewe hiyo waumbuke wafanyaje. Sisi tu Faisal Salum watamuona Viungo vya Msimbazi pale atamwaga marashi yake kama kawaida, karafuu, giligilani, habati sauda zote utazipata hapo.
Bwana, ni maneno ya Lauzinho mwana Simba, lakini pia ni kaka wa Feitoto Faisal.
Nashukuru Faisal, kijana wangu, nakwambia tena, Simba Sports Club wanakusubiri.
Shukrani bro. Benchika yupo pale.
Yule anaitwa Abdul Haq Benchika.
So Benchika.
Ile anaitwa Kiarabu Al-Lu'atul Arabia.
Sasa ni Kiarabu.
Al-Ru'atul Arabia anaitwa Benchika.
Sawa, pale pana Kiarabu lakini sisi tunaita Kiswahili.
Kiswahili ndio mnamshusha azi bana. Yule ni kocha top 3 of nini, ma good coach Abdul Haq Benchika yupo.
Benchika. Sasa inaandikwaje? Ukiandika inaandikwaje?
Ndio kuandika ni tofauti na nini, pronunciation is different than writing.
Sisi tunasoma Kiswahili.
Hiyo ndio utajua mwenyewe, lakini Benchika kuwa na adabu na asante sana.
Benchika. Bwana Zinho, shukrani.